Karibu Madrasatulfurqani, kisiwa cha elimu.
Neemeshwa na Mwenyezi Mungu, malipo yake mwanadamu inakuwa ni kufuru na sio shukurani. Akipewa kingi hashukuru, na akapewa kidogo hakinai au hana subira. Fa amma al-insanu, ama mwanadamu tabia yake, idha mabtalahu rabbuhu, pale anapojaribiwa na Mola wake, fa akramahu wa naamahu, Mwenyezi Mungu akamtunukia mja wake heshima au akamtunukia mja wake neema. Fayaqulu, huwa asema mwanadamu aliyepata heshima au neema, rabbi akramani, Mola wangu amenipa heshima, kanikirimu. Na akijaribiwa kwa kukoseshwa, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama Mola wake huyu huyu anapomjaribu mwanadamu kwa kumkadiria riziki zake, fayaqulu rabbi ahanan, husema Mola wangu kanidhalilisha. Kwa hiyo akipewa hujifakharisha na akawa na kiburi na jeuri, akanyimwa hunung'unika na kulaumu, akasema katika lugha za kukata tamaa, Mungu kanidhalilisha. Na yote haya si mazuri. Si uzuri mtu kuneemeshwa alafu akawa jeuri, kama ambavyo si uzuri mtu kunyimwa alafu akawa fedhuli. Yote Mwenyezi Mungu hayapendi. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Lamma dhakara ta'ala, baada ya kututajia Mwenyezi Mungu mtukufu, ma halla bitughati almutajabbarin, yale yaliyowathibitikia watu waliochupa mipaka na wakaiacha dini na wakaishi kijeuri, wakatumia mkono wa chuma kuwatawalia watu, wakawaongoza kwenye miongozo isiyowafaa. Na walipopelekewa mitume, basi watu wakawa wanalinda taratibu zao na miongozo yao, na ule wa Mungu na mtume wake wakaukataa. Sasa yalipowathibitikia hayo yaliyowathibitikia, kama Mwenyezi Mungu alivyotusimulia hapa katika aya ambazo tulizipitia darsa zilizomalizika nyuma. Dhakara huna, hapa Mwenyezi Mungu sasa anatutajia tabiatal insani alkafiri, tabia ya mwanadamu yoyote anayekuwa kafiri. Yani kafiri ni mtu asiyeelewana na dini, yeye na habari za kuwa kuna Mungu hawako sambamba, hawavyotamani. Huyu ndo anakuwa kafiri au mpinzani. Kwa hiyo tabia ya mtu asiye na dini, asiyejua mafundisho ya Mungu hapa duniani, alladhi, mtu ambaye asiye na dini, yabtaru inda rakhai, anapokuwa kwenye neema siku zote hufanya batara. Mtu kafiri akineemeshwa hufanya batara, batara anakuwa nayo. Wayaqnatu inda dharrai, na huwa mwingi wa kukata tamaa na kunungunika anapopata madhara. Akipewa neema huwa na batara, lakini akipata matatizo, ufakiri, maradhi na mambo mengine, basi yeye huwa ni mwingi wa kukata tamaa na kulaumu. Faqala Allahu ala, akasema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ya kushinda kwa atakalo na ni mtukufu kwa cheo chake. Fa amma al-insanu, ama tabia ya mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, pale anapojaribiwa na Mola wake. Mungu katuleta duniani kwa ajili ya kututahini, na kila mmoja hutahiniwa kwa vile mwenye kutahini anavyotaka. Hakuna kiumbe anayechagua mtihani, wala hakuna kiumbe anayependekeza namna ya mtihani gani yapewe, na hakuna vile vile kiumbe anayekataa kusema mimi nisitahiniwe. Madamu umekuja hapa bila ya maombi, basi utayapata ambayo hukuyachagua, nje ya chaguo lako, kwa sababu mfanyaji yupo. Uelewe lolote linalokutokezea na hali yote ulionayo, wewe ni kiumbe na unaye muumbaji wako. Kwa hiyo yeye anaweza kukusarifu anavyopenda. Lakini mtu asiyekuwa na uhusiano mzuri na huyo mwenye kufanya kwa maamuzi yake bila ya kuingiliwa, mtu asiyekuwa na Mungu, Basi yeye idha ikhtubira au idha ikhtabarahu wamtahanahu rabbuhu binni'mati, mwanadamu anapojaribiwa au akifanyiwa mtihani na Mola wake kwa kupewa neema, anaitwa mheshimiwa. Sasa ana cheo, kauli yake inakuwa ni sheria kwa watu wengine. Ana mali nyingi sana, ana mambo mengi ambayo ni tofauti na watu wengine yanayomfanya yeye ajivune. Kwa hiyo akijaribiwa mwanadamu kwa kupewa neema na Mola wake, fa akramahu, Mwenyezi Mungu kwa kumneemesha huko akampa heshima. Akramahu, kampa heshima mbele ya watu wengine. Wanaamahu, na akajaza neema mbalimbali ambazo wengine wamekoseshwa hawana. Ai, maana ya maneno fa akramahu wa naamahu, fa akramahu bilghina walyasari, Mwenyezi Mungu akamkirimu mwanadamu kwa kumpa utajiri na wepesi wa maisha. Anapotaka katika dunia hii anakwenda, anaweza akafungasha hapa akachukua safari ya wiki mbili mpaka mwezi mmoja, anaenda kuangalia gemu ya kombe la dunia inayochezwa Ulaya au wapi, wakati mwenzake hapa chakula cha leo hii imefika saa 8 hakielewi, lakini yeye kapewa wepesi wa kusarifu maisha yake, anajifakharisha kwa kile alichopewa. Huyo huyo kajaribiwa kwa kupewa neema bilghina walyasari, utajiri, wepesi wa maisha. Wajaalahu mun'iman, na Mwenyezi Mungu akamjalia mwanadamu huyu akawa ni mwenye kuneemeshwa, yani mwenye neema fi dunia, katika dunia hii, bilbanina, kwa kupewa watoto. Ana watoto wenye kutajikana, kawasomesha vizuri. Kwa hiyo ana uwezo wa kukunjua uso wake popote pale, kwa sababu yeye ni mtu mwenye makazi mazuri, mtu mwenye hadhi katika watu waliopo katika dunia. Waljahu, au akapewa cheo, zote ni neema hizo. Jaha ni cheo tu mbele ya watu wengine, akawa mheshimiwa. Wa sultani, na utawala, yuko katika utawala, ana dola. Maana mwanadamu anaweza akapewa lolote katika analotaka Mwenyezi Mungu. Anajaribiwa kwa kupewa utajiri, wepesi wa maisha, akapewa watoto, akapewa cheo, akapewa jaha, yani nguvu ya utawala. Sasa mtu akajisikia katika vitu kama hivyo vya daraja, fayaqulu, husema rabbi akramani, Mola wangu kanikirimu. Kwa lugha nyepesi ya kawaida ya Kiswahili tulichokizoea hapa, mtu unaweza ukasema sikamshukuru Mungu, kajua kuwa haya alionayo kapewa na Mungu. Kwa hiyo wewe ukaona hapa sasa kuna kosa gani mtu kusema hivyo? Anasema kapewa cheo, kapewa mali, kapewa watoto, lakini Mwenyezi Mungu ananukuu hapa kwa kusema fayaqulu, huwa anasema rabbi akramani, Mola wangu kanipa mimi heshima, kanikirimu. Sasa si maneno muafaka haya, akasema mazuri kabisa, anajua kuwa yeye anaye Mungu. Tumesema haya ni maneno yanayosemwa kwa njia ya kiburi na fahari, kwamba yeye huona kwa sababu ya kile alichonacho, Mungu pia anamtambua kwa kila atakalolifanya. Akiua, akadhulumu, akanyang'anya, Mungu ndo kamuamrisha afanye hivyo. Kwa hiyo kila analolifanya halikubaliani na mwongozo wa Mungu, lakini yeye hujipa mwenyewe mamlaka, idhini, ruhusa ya kujifanyia kila analotamani kwa kisingizio kwamba Mungu mwenyewe kanipa, si anajua kuwa ninastahiki. Yakulu dhalika fakhran, anasema hivyo kwa kujifakharisha. Na Mungu hampendi mtu mwenye gogi, mwenye kujifakharisha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hampendi Mwenyezi Mungu mtu mwenye gogi anayependa kujivuna, kujifakharisha. Watu wamepewa neema za namna mbalimbali, wako waliopewa vyeo vikubwa, waliopewa ufalme mwingi, wakatawalishiwa vitu vingi chini yao, mpaka wadudu, wanyama na ndege majini, na hawakuwa na kiburi hata siku moja, bado walikuwa wanadhalilika kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu anavyonukuu habari ya Suleiman alayhi salam, Walaqad fatanna Sulaimana, kwa hakika tulimtahini Suleiman. Wa alqaina ala kursiyihi jasadan, tukaweka kwenye ufalme wake mtu mwingine anab, lakini alafu tukamkuta bado kaelekea kwenye taa ya Mola wake. Hakukufuru, hakwenda kwa mganga, hakulaumu, lakini bado alijitegemeza kwa Mola wake, akazidisha ibada na maombi. Hakufanya ushirikina hata siku moja, kwa sababu nimepinduliwa, nimeondolewa madarakani, madaraka ni yangu, basi sikubali, nitafanya hivi. Akapita njia zisizofaa, kadai ufalme wake, lakini kwenye njia zinazofaa, kategemea kwa Mola wake, akazidisha maombi. Anab, kaelekea kwa Mola wake. Fakala, akasema katika uko kuelekea kwa Mola wake, Rabbi ghfirli, e Mola wangu nisamehe, nisamehe kwa lolote nililokosea. Wahabli mulka, na unipe mimi ufalme, la yambaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hataupata mwingine yoyote baada yangu mie. Huku mbele tena ufalme, na kuomba unipe ufalme ambao hutompa mtu mwingine yoyote baada ya mie. Rabbi ghfirli, Mola wangu nisamehe. Wahabli mulka, na unipe mimi ufalme, la yambaghi li ahadin min ba'di, ambao hataupata mwingine yeyote baada ya mimi. Innahu awwab, alikuwa ni mwingi wa kurudi kwa Mola wake Suleiman. Stori yake ni kubwa pana, mamlaka aliyopewa na vitu alivyovitawala na namna alivyoifanyia kazi dini ya Mola wake na alivyokuwa anamuheshimu na kumtii Mola wake. Kwa hiyo kapewa ufalme, kapewa elimu, alikuwa ni msomi, na kapewa utajiri, alikuwa ni mtu tajiri, lakini hakujivuna. Na kafanyiwa jaribio kwa kunyang'anywa ufalme, na moja kwa moja kunyang'anywa ufalme maana yake aliishi katika maisha ya umaskini, akaonja na yeye maisha ya mtu wa chini ya kufanya kazi za ajira za daily pay, hali ya kuwa alikuwa ni mfalme, mtu wa cheo cha kwanza, lakini hakukufuru. Lakini hao wengine akipewa lo lo. Ama al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, ama binadamu akijaribiwa na Mola wake, faakramahu wa naamahu, akapewa heshima na neema, fayaqulu rabbi akraman, husema Mola wangu kanikirimu. Anajua kuwa mimi nastahiki kupewa. Katika aya nyingine kwenye Suratul Laili Mwenyezi Mungu anasema innal insana la yatgha arraahu staghna. Ndo tabia yake mwanadamu, lazima apindukie mipaka. Lakini huyu insan ni yule kafiri. Muumini anajua namna ya kuonyesha shukurani, lakini huyu kafiri huyu la yatgha, lazima apindukie mipaka, afanye jeuri tu. Arraahu staghna, anapojiona mkwasi, mambo yake anayaweza, analotaka anafanya, basi tena mdomoni mwake hutoka maneno atakayo mwenyewe na matendo yake hufanya bila ya kuchagua, kwa sababu kapata, kwa sababu ana uwezo. Kwa hiyo yeye anakuwa hana insafu, hana maadili, hajui halali wala haramu. Na mifano katika Qur'ani ni mingi. Inshallah kama si leo, labda darsa ijayo tutapitia miwili mitatu kwa ajili ya kuweka taaliki ya ufahamu wa hii aya. Mifano aliyoitoa Mwenyezi Mungu ya mtu aliyemtajirisha sana, jinsi anavyowatambia na kuwatukana watu kwa sababu ya kiri wao. Yeye kapata, kwa hiyo waliokosa wote kwake hawana maana, hawana akili, yeye ndo mwenye akili. Hajui kwamba haya mambo yako katika ugawaji kwa ajili ya majaribio. Kuna watu wanasoma sana na Mungu akawakirimu elimu, wakafika mpaka vyuo vya juu kabisa, wakapata shahada kubwa, lakini akawa banda la kukaa hana. Ukasikia tu ana digirii lakini nyumba hana. Akaajiriwa na mtu ambaye hata mabanda hana, hajui kufanya hata stock checking ya mali yake mwenyewe, lakini yeye kapewa mali baada ya elimu. Tajiri mkubwa akamtumia yule mwenye elimu kwamba ndo kamuajiri pale kwa ajili ya biashara zake. Haya yote alama kwamba hivi vipaji si kwa sababu ya matakwa ya watu wenyewe. Na haya ambayo wanayapata hawajipangilii. Sasa mtu ana digirii ya uchumi lakini bado maskini, hana nyumba, hana chochote. Kasoma tu, ana digirii ya uchumi, mchumi anaitwa, lakini anakuja kuajiriwa na mtu hakusoma, kakimbia. Sasa ndo anaitwa tajiri, kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenyewe anajua huyu ni mtahini kwa lipi na huyu ni mtahini kwa lipi. Haya si rahisi, ila kwa watu wenye imani ndo wanaojua. Watu wengine wasio na imani ndo hawa ambao wanakuwa hawajui pa kushukuru kushukuru, na pale pa kusubiri na kuomba pia hawajui vipi vya kupatumia. Maana kuna watu jeuri wote, mafakiri na matajiri. Fayaqulu rabbi akramani, ai maana yake ni kwamba fayaqulu husema rabbi, Mola wangu, ahsana ilayya, kanitendea vyema, kanitengenezea mambo yangu vizuri, bima atani, kwa haya aliyonipa. Haya kanipa kwa sababu mimi ndo ninastahiki kupewa, na Mungu mwenyewe anajua wapi pa kuweka haya aliyoweka mahala pake hasa. Minan ni'ami, katika neema, allati, neema ambazo astahiquha, mimi ninastahiki kupata neema hizi. Yani yeye mwenyewe mtu anajipasisha kwamba Mungu anajua ati wapi pa kuweka vitu vyake, hapa hivi vitu vimekaa mahala pake, lakini yeye hajui halali wala haramu, hata ibada zinampiga chenga. Yani hata kama siku ya Ijumaa, basi yeye atakosa Ijumaa kwa sababu ana mgeni au kwa sababu nyingine ndogo ndogo tu. Yeye anapenda atimiziwe anayoyataka, lakini yeye hayatimizi yanayotakiwa kwake na Mola wake. Haelewi kabisa kama kuna Mungu. Basi yeye yupo tu anafurahia neema alizopewa kwamba zimewekwa mahala pake, lakini yeye anayodaiwa sasa na Mola wake hatekelezi. Huyu ndo mtu ambaye anazungumzwa vibaya na Mwenyezi Mungu. Anasema kwa lugha ya kejeli na kujifakharisha, Rabbi akramani, Mola wangu kanikirimu, bimaana ya kwamba Rabbi ahsana ilayya, Mola wangu kanitendea vyema mimi, bima atani, kwa haya aliyonipa, mina niami, miongoni mwa mbalimbali nilizonazo, allati, ambazo astahiquha, mimi ninastahiki kupata neema hizi, ndio maana nimepewa, zimekuja mahala pake. Walam yalam, na mtu huyu huyu yeye haelewi anna hadha ibtila'un lahu, kwamba haya aliyopewa ni aina ya majaribio, anatahiniwa. Haelewi hivyo. Yeye huona anastahiki, na kwa hivyo matumizi ya zile neema alizopewa zinategemea maamuzi yake mwenyewe, ndo anavyoona. Kumbe kapewa mali, halafu huku kwenye Qur'ani hakuachiwa hivi hivi, kaambiwa toa zaka, wape masikini, wape ndugu wa karibu haki yao. Kwa mtu aliyepewa mali anasoma aya na aya ni kwa ajili ya watu, na yeye ni mtu. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili, nimekupa mali sasa nakuagiza hivi, wape ndugu zako wa karibu haki yao, na wapita njia wape fungu lao wanalostahiki, na mayatima uwakirimu, uwape makazi mema, uwasaidie. Wala tubadhir tabdhira, na sitaki ufanye ubadhirifu juu ya mali nilizokupa. Yani yeye kakupa halafu akuachie hivi hivi tu, asikuwekee masharti. Umepewa halafu bure bure bila kuhojiwa. Mungu katoa akaweka na maelezo, maagizo, nimekupa hichi na utende hivi. Lakini yeye anajisikia yuko huru, mali yake ndo yake, anaona ujanja wake na elimu yake ndio iliyomwezesha kupata kile alichopata. Kwa hiyo hataki aingiliwe kati. Tena usimwambie bwana usiingize riba katika biashara yako, haelewi lugha hiyo. Atakwambia innamal bai'u mithlu riba, hii riba na biashara ni sawa sawa, maana nimenunua mzigo kwa dola 2000, lakini lazima na mie niingize faida, nitauza kwa dola 3000, dola 1000 faida yangu. Kwa hiyo na huyu madam kakopa pesa zangu, anafanyia biashara, akichukua dola 200,000 taslim kakopa, basi akinirejeshea nirejeshee dola 300,000. Ndo sawa sawa na biashara. Ndo walivyojibu watu mafezuli, wanasema innamal bai'u mithlu riba, riba na biashara ndo hiyo hiyo, sawa sawa tu, hakuna uharamu wowote. Lakini bado Mwenyezi Mungu anasisitiza kwamba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Mungu kaweka amri yake, hii riba kaharamisha, biashara kahalalisha. Kwa hiyo fuata cha halali na cha haramu acha. Tena huu ujuaji wa nini? Tunafahamiana eh? Kwa hiyo Mungu kaweka maagizo, muongozo kamili, Na kila mmoja kapewa la kumuhusu kulitekeleza. Kwa hiyo nimekupa hichi, fanya hivi, fanya hivi na hivi usifanye. Wewe unawajibika kufuata mwongozo. Lakini huyu anayesema maneno haya, yeye hujichukulia madaraka mikononi na maamuzi akayatoa kichwani mwake, hayakubaliani na aya yoyote katika aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usimwambie hili halifai, usimwambie hii haramu, usimwambie hili limekatazwa, haelewi lolote katika hayo. Yeye yupo tu, anajua Mungu yupo na anajua Mungu kanikirimu, hilo tu basi limetosha. Tena yeye hana uwajibikaji wowote. Kwa hiyo kumtaja Mungu kwa namna hii sio kumshukuru wala sio kumtambua, ni sawa sawa na kumtaja Mungu kwa majina yake matukufu kwenye muziki. Akipenda Rahmani simwachi mpaka peponi. Maana wewe unamuona anataja majina ya pepo, Rahmani, siku ya hisabu, lakini bado yuko katika upotevu wake anaogelea. Sasa huyu haambiwi kuwa kashukuru, haambiwi kuwa anamtambua Mungu. Kumtambua huku watu wote duniani wanamtambua Mungu. Hata kafiri la namna gani likifa, basi utaambiwa tu Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi, bila ya chochote alichofanya, aweke tu peponi. Na pepo ina instructions zake zimewekwa, lazima watu wafuate hizi ndo wafanikiwe kupata pepo. Kwa hiyo huyu yeye anakuwa haya maneno anayatamka kwa uzoefu tu wa mdomo wa kusema Mungu kanikirimu, lakini rohoni kajaa kiburi na utendaji wake wa kila siku haukubaliani na wahai, muongozo uliotoka kwa Mungu. Hafuati Taurati, hafuati Injili, hafuati Qur'ani, hafuati Zaburi, hafuati mtume yoyote. Yeye yupo na dunia yake na dunia yake na yeye. Kwa hiyo huyu ndo anavyosema wangu kanikirimu. Walam ya'lama anna hadha ibtilaa lahu, haelewi kwamba haya ni majaribio kwake. Ayashkuru am yakfur, amepewa neema alizopewa Mungu kumpima tu. Je, nikimneemesha atashukuru atakufuru? Matokeo yake anakufuru. Badala ya kushukuru anakufuru. Wa amma idha mabtalahu, na ama Mwenyezi Mungu akimjaribu mwanadamu, maana huyu kajaribiwa akapewa neema na mali na cheo, mwingine naye hujaribiwa kwa vyake. Faqadara alaihi rizqahu, Mwenyezi Mungu akamfinyia riziki zake, akamfanya huyu mtu maskini riziki yake ya tabu, anahangaika sana na ndiye anayefanya kazi ngumu, lakini mapato yake hayakidhi haja. Ndo maajabu ya dunia hayo. Mwingine hata ukisikia yeye ni mfanya biashara, kusafiri yake kwa raha, anapanda ndege daraja la kwanza, habebi hata kilo 2 mkononi mwake ya mzigo, anatembea kwa raha, anasafiri kwa raha, ananunua mzigo, anauza mzigo bila ya kutoka jasho, na yeye anatengeneza kila siku mamilioni kwa mamilioni kila siku. Na mwingine anaamka anaomba Mungu aamke na siha tu awe mzima, anafanya kazi kwa kutoa yake ya kutumia nguvu mtawalio, anapata chakula chake cha siku ile tu, kijungujiko. Huyu hatumii nguvu, anapata kingi. Huyu mwenye kutumia nguvu hapati hata cha kuweka akiba ya kesho. Nafahamiana vizuri? Huyu hatumii nguvu, ana kingi. Huyu anatumia nguvu, tena ana bidii, anaamka mapema, anajituma sana, lakini anapata kijungujiko tu. Leo alichokipata leo ale leo, kesho atoke tena akahangaike. Sasa wote hawa Mungu anakaumba mwenyewe, na mazingira yote haya kayaandaa yeye. Yupi ampelipi na yupi ampelipi ni chaguo lake yeye Mungu, sio hiari yako wewe. Kila mtu anapenda mazuri, lakini sasa mtu hapati analokadiria, anapata alilojaliwa. Sasa huyu Mwenyezi Mungu ndo anavyosema, wa amma idha mabtalahu, ama Mwenyezi Mungu anapoamua kumjaribu mwanadamu, faqadara alaihi rizqahu, akamkadiria riziki zake, kwamba huyu ninajalia huyu, nikimpa huyu kingi atafanya batara zaidi, ataleta kwa watu wengine, huyu nimpe kidogo ili angalau aniombe, awe na nafasi ya kunikumbuka kumbuka. Basi anamjaribu kwa kumfinyia riziki zake. Basi na yeye huyu kumbe matokeo yake akiwa kafiri, lakini hulalamika, fayaqulu rabbi ahanan, humsingizia Mwenyezi Mungu kaninyongesha, kanidhalilisha. Panasalika bwana, Watoto wale ukiamka wanadai mkate mchana, hapo hapaeleweki kitu kama hujawawekea. Alafu tena nikasali, panasalika nini hapa? Sina wakati wa kusali bwana, panasomeka. Wewe ukiamka watoto, basi hao watoto usingeoa ukakaa tu mwenyewe hivi hivi ukapata kufanya ibada. Hawezi na hilo vile vile, anapenda na neema nyingine zilizoumbwa za dunia. Sasa na yeye naye haachi kunungunika. Fayaqulu, husema rabbi ahanani, Mola wangu kanidhalilisha, kanifanya mimi niwe mnyonge, maisha yangu ya dhiki, kwa hiyo sina nafasi mimi ya kufanya madai yake. Mwenyezi Mungu katika sura ya 18 katoa kisa kimoja kinacho mfano wa jinsi anavyogawa vipawa kwa viumbe wake. Suratul Kahfi, wadhrib lahum mathala rajulaini, Muhammad, wapigie watu wako mfano wa watu wawili. Ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin, tulijalia kwa mmoja katika hawa watu wawili tukampa mashamba mawili ya mizabibu. Yani main crop katika mashamba yake ni zabibu, alikuwa mkulima wa zabibu. Jannataini min a'nabin, mashamba ya zabibu. Wahafafnahuma binakhlin, tukazungushia kidogo mitende ya kutupia tupia kwenye hayo mashamba yake mawili. Na Mwenyezi Mungu ana hikma na anajua lugha kutumia. Anaposema jannataini, kama yale jannataini kwenye Suratul Rahmani, waliman khafa maqama rabbihi jannatani, atakayeogopa siku ya kuja kukutana na Mola wake, kwa hiyo akajitayarisha vizuri, nitamlipa mashamba mawili mawili. Haina maana kwamba ni mashamba mawili ya ekari tatu tatu, kwamba hili hapa na hili la. Yani ni vitu ambavyo mtu asitosheke na kitu kikawa kimemkinaisha hicho hicho tu. Kila kitu unaambiwa kiko katika pea, ni hichi na hichi, ni hichi na hichi. Mtu awe kila siku ana uwezo na uhuru wa kutofautisha. Kwa hiyo huyu mtu kwa lugha ile Mwenyezi Mungu alikusudia kusema kamkirimu sana, alikuwa ni tajiri lakini mkulima mwenye kufanya biashara ya kilimo. Alikuwa na mashamba mazuri makubwa mawili ya zabibu na yamezunguka mitende, yani imetupiwa tupiwa mitende katika mashamba yake mawili hayo. Waja'alna bainahuma zar'a, na tukajalia baina ya mashamba yake hayo ya mitende na mizabibu tukaweka na mimea mingine mbalimbali. Tunasemaje? Mashamba, mazao makuu aliyokuwa akalisha ni zabibu, lakini ndani ya mashamba yake mna na mitende, mna na miti mingine ya matunda mbalimbali otesha. Alimradi ni mtu mkulima, ni mfanyabiashara wa biashara ya kilimo. Yeye alikuwa ana make money na alikuwa stable kimaisha kwa sababu ya kilimo. Sasa ikawaje? Waja'alna bainahuma zar'a nataini, kila moja katika haya mashamba yake mawili, atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a, lilikuwa linaleta mazao yake bila ya kudhulumu chochote. Dhuluma yenyewe ni kwamba mazao yenyewe kuwa finyu au haba, yalikuwa yanazaa kocho kocho kila msimu. Akivuna zabibu zabibu, akivuna tende tende, na hayo matunda mengine alimradi yeye alikuwa ni mtu mkulima mzuri, kama alivyokuwa kwa mfano huu Walid ibn al-Mughira, huyu ambaye alikuwa akatimbana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka. Walidi alikuwa ni mtu wa jangwani, Maka si ardhi ya kilimo, lakini Walidi alikuwa analima katika sehemu za karibu ya mji wa Maka, nje kidogo, sehemu za kuelekea Sham, kwenye mitaa ya katikati hapa palikuwa na ardhi nzuri za kilimo, na wenyewe walikuwa wanatumia gharama katika kulima kwao. Kwa hiyo Walidi alikuwa ni mtu mwenye kushea na watu katika biashara mbalimbali. Walidi anaishi Maka, lakini kutoka Maka mpaka kuendea Syria, njia za humo njiani ukikuta kundi kubwa la ng'ombe, kundi kubwa la kondoo, kundi kubwa la mbuzi, basi utakuwa unaambiwa hili la Walidi au la huyu bwana, lakini wanashirikiana na Walidi. Haya masala ya shirikisho, partnership yako zamani, mambo ya ubia. Kwa hiyo itakuwa hawa kondoo wa Walidi, au ni wa huyu bwana wa hapa na Walidi ana share yake. Na ukikuta shamba limestawi vizuri, mazao mengi, utaambiwa shamba hili la Walidi au shamba hili ni la yule bwana unayemwona, lakini ana ushirika na Walidi. Walidi yuko Maka, lakini anaingiza pesa kwa kila upande. Watu wa Maka ni watu wa biashara zile za kutoka na kurudi, wachukue cha Maka wakauze huko nje Syria au Yemen, au wachukue vya huko waje wauze Maka. Kwa hiyo na hizo business trip, kila mzigo utaambiwa huu wa Walidi au ni Walidi na yule bwana aliyoko kule Yemen wanashirikiana, au yule wa kule Syria, hii biashara yao ya pamoja. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wana mali, kwenye kilimo yumo, kwenye ufugaji yumo, biashara yumo. Sasa ndo maana alikuwa anajivuna kiasi kwamba hoja zote za Qur'ani za kuthibitisha Muhammad mtume yeye hazikubali, kwa sababu kila akajitizama ajiona mimi bora zaidi kuliko Muhammad. Ana nini huyu yatima wa Abu Talib alichokimiliki? Sasa jeuri yake ni kwa vile anavyojiona. Kwa hiyo hawa watu waliopigiwa mfano, huyu mmoja ndo mkulima, ana mashamba yanazaa kila msimu. Maana hata kama mvua hakuna, watu wanafanya method of irrigation. Zamani wanamwagilia maji kwa kutumia wanyama. Kwa hiyo alikuwa huyu bwana anavuna kila msimu mazao kede kede. Kilta aljannataini atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a wafajarna khilalahuma nahara. Kila shamba moja katika mashamba yake mawili lilikuwa linatoa mazao bila ya khiana, na tulikuwa tumempitishia kwenye hayo mashamba yake mito. Yani anafanya irrigation, hategemei tu mvua za msimu. Mito inapita kwenye mashamba yake, kwa hiyo ardhi yake iko kwenye rutuba kipindi chote cha mwaka. Fajarna khilalahuma nahara, alama ya kwamba Mungu ndo anayetoa neema. Maana